Katika eneo hili hapa la Chirundu mpakani mwa Zimbabwe na Zambia, eneo hili upande wa Zambia, nimekutana na kijana ambaye anajulikana kwa jina la Max. Yeye ameniambia yupo huku kwa takriban miaka 3 hadi 5, ni muda mrefu yupo huku, lakini yeye ana undugu na mchezaji wa Simba Saido Ntibazonkiza. Anasema alikuwa anawasiliana naye, lakini kwa sasa hana mawasiliano naye kwa sababu amepoteza simu, na alikuwa akiishi na mwanamke, lakini mwanamke amemkimbia. Maisha yake ni magumu kwa sasa, lakini anapambana na yeye anafurahia tu maisha kwa sababu amekuwa akiaminiwa na watu baadhi. Hata eneo hili amekuwa akifanya kazi hapa, lakini ananiambia amekutana na changamoto nyingi ikiwemo kufanyiwa majungu na kadhalika. Bosi wake akamfukuza, lakini bado anaendelea kupambana. Yupo anafanya shughuli mbalimbali ikiwemo kuhudumia watu kama wakala, yani kuna wale wanaopika vyakula wanamtumia yeye kutafuta wateja na kuzungumza na watu, lakini fani yake pia ni muziki. Bwana huyu anasema anajua kuimba.
Pambana ndugu yangu. Yeah.
Na upo Zambia kwa hiyo.
Yeah, nipo Zambia. Wakati nimefika Zambia, nimefikia capital city ni Lusaka, ila hivi nimejikuta niko boda Zimbabwe, Chirundu boda. Yeah.
Sasa hapa Chirundu boda ya Zimbabwe na Zambia, shughuli gani unazozifanya?
Naam. Mimi kwa kifupi ninafanya mambo ya agent. Kwa kuwa naongea lugha tofauti, nakuwa na kumana na watu tofauti, nakuwa nawasaidia tu kwa kuwasaidia. Hata jamaa akikuja ananiuliza, nataka kupumzika kwenye loji ama nini, ama sometimes nakuwa nashughulika na mambo ya entertainment.
Okay.
Yeah.
Kwenye entertainment naambiwa wewe ni msanii pia. Una nyimbo ngapi umerekodi na unarekodia huku huku?
Amna, mimi huku nimerekodi tu nyimbo moja. Alafu nyimbo hiyo nimeirekodi kwa sababu ya maisha amenivuruga huku, nikaimba nyimbo ya maisha. Yeah, ila sijafanya video. Nimeandika tu nyimbo kwa wakati nimekaa na waza Mwenyezi Mungu amenisahau. Mimi huko nimepitia matatizo mengi sana. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu bado nipo hai. Yeah.
Matatizo kama yapi unaweza ukashare na?
Mimi wakati nimefika huku nimefungwa, nimeenda gerezani, ila tu Mwenyezi Mungu amenibariki na mpaka sasa hivi. Yeah. Che naweza nikasema tu nimemshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui nikasemaje, nimepata mwanamke nimeishi naye huku, ndo amenisaidia akakuja kunitoa gerezani. Tukakaa naye juu nimemuoa juu nipate, sijapata uraia ila nimepata kukaa kwa amani juu nimekuwa nimeoa mwanamke huyo. Ila na mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu tu, napambana pambana tu kidumu.
Safi sana.
Yeah.
Na Saido Ntibazonkiza anacheza Simba.
Yeah.
Ni ndugu yako?
Yeah, Saido ndugu yangu, mama yake na mamangu ni mkubwa na mdogo.
Ako wewe ni wa mama mkubwa au mama mdogo?
Mkubwa.
Wewe wa mama mkubwa. Kwa hiyo Saido ni kaka yako.
Yeah, na Steve.
Na Steve Max.
Yeah.
Saido huwa mnawasiliana naye?
Yeah, tulikuwa tunawasiliana naye ila sasa hivi sina simu.
Okay. Sasa
Kuna na ndugu yetu mwingine anaitwa Big Fizzo Fariaz. Ndio legend wa Burundi, Fariaz. Ameimba na Jux.
Sawa sawa.
Yeah, ndio legend wa Burundi.
Kwa hivi karibuni ulishaonana naye Saido, yuko Tanzania sasa?
Yeah. Yeah. Wakati ameenda holiday kule, mimi nimekuwa huku ila tumekuwa tunawasiliana. Hata huko amekuwa Lusaka, ila kutoka hapa mimi niende sina uwezo.
Yeah.
Yeah, juu napambana.
Lakini unatamani.
Natamani hata kufika Dar es Salaam, natamani hata kufika Burundi nione familia yangu. Yeah, nawamisi sana. Ila tu one day Mwenyezi Mungu atasababisha nionane nao tena. Naomba tu Mwenyezi Mungu anipe uhai na afya njema, naamini one day tutaonana nao tu.
Na kwa sasa hivi hali ya maisha huku Zambia ikoje?
Yeah.
Kipato, hela ni ngumu sana kuipata au ni rahisi?
Yeah, hela ni ngumu kupata, ila sisi wa Tanzania ama sisi Warundi, Mwenyezi Mungu ametupa ile roho ya subira. Hawezi ukaiba kitu cha mtu juu upate.
Sawa sawa.
Hawezi ukasababisha upate maisha fast jua eti umepigika.
Unaweza ukakufa fast.
Yeah.
Sisi tunakuwa na ile roho ya subira. Ndio maana sasa hivi mimi napambana kwa akili yangu na kwa kusaidia watu. Ndio maana mimi na mpaka sasa hivi sehemu naishi juu nimesaidia watu, wanakumbuka kijana huyu hajaiba kitu cha mtu, hajafanya nini.
Yeah.
Nakumbuka ile maisha ama ile wazazi walikuwa wanatupatia nani ile malezi.
Malezi.
Ndio maana mpaka sasa hivi mimi naishi vizuri na watu, ila mimi napitia matatizo mengi sana kwa huko. Yeah.
Pole sana. Mimi nitajitahidi niongee na Saido nikifika Dar es Salaam. Kutoka Chirundu mpakani mwa Zambia na Zimbabwe. Mimi ni Khalidi Msabaha wa ITV.